Welcome once again, na tunaendelea na mfululizo wa tutorial zetu za Adobe InDesign, na bado tunaangalia mkono huu wa kushoto ambapo tunaangalia different tools ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya kudesign vitu mbalimbali. Tumeona tools tofauti tofauti, lakini leo nataka tuangalie jinsi gani tunaweza tukagenerate rangi tofauti tofauti. Kimsingi ukiangalia hapa juu ndio sehemu ambapo huwa tunaweza tukaziona rangi hapa, ziko hapa. Ukiklik kwenye hichi kidude hapa pembeni unaziona rangi ambazo unaweza ukazitumia katika kazi zako mbalimbali. Lakini hapa zinakuwa rangi chache sana. Ukiona rangi kama hii na hii na hii na hii ni tumeziongeza, lakini unaweza ukawa na rangi zaidi nyingi zaidi kuliko hizi kulingana na vile wewe unataka kutumia rangi zako. Na vile vile rangi tunaweza tukazipata hapa. Kuna kitu mkono wa kushoto hapa, wa kulia kimeandikwa swatches. Hapa pia unaweza ukaziona rangi. Kwa hapa ni sehemu yani ambapo ndo penyewe, huku juu ni shortcut. Kwa ni kitu kile kile unachokiona hapo unakiona na hapa pia. Sasa hizi rangi ziko chache. Ukiangalia kuna baadhi ya vitu vimetumia rangi, wewe unajiuliza hizi rangi alizipata wapi? Lakini ipo simple way ya kutengeneza rangi, ambapo ndo hicho kitu nataka nikufundishe kwa siku ya leo. Njia ya kutengeneza rangi tunatumia tool hii hapa, shortcut kabisa ya kutengeneza rangi. Lakini kabla tujaanza kutengeneza hiyo rangi, ni lazima tuwe tuna project yetu ambayo tunafanya hapa. Kwa mfano labda tuchore kitu hapa. Let's say hii ndio project yetu, ambapo tukija hapa juu tunaiwekea rangi yoyote ile. Let's say tuanze na rangi ya blue. Okay. Kwenye rangi ya blue hapo tunaweza tukapata rangi nyingi sana ambazo zinaweza zikatusaidia. Ngoja niweke katika preview mode. Nilisema tukitaka kuweka preview mode tuna click W kwenye keyboard yetu ili tuwe tunaiona vizuri. Hapa ngoja tuondoe hiyo stroke ibaki, tuongeze ukubwa kidogo. Na okay, project yetu ni hii hapa. Sasa tutatumia hii project ku generate rangi. Tutatumia hii rangi ya blue kugenerate rangi nyingine zinazofanana na rangi ya blue. Tool ya kutengeneza rangi inapatikana hapa. Hii hapa tunaweza tukagenerate rangi nyingine. Unachokifanya unakuja hapa una double click. Uki double click unapata kitu kinachofanana na hiki. Sasa hapa unaona hii ni blue inaendelea kushuka na kushuka na kushuka na kushuka. Kwa tunaweza tukaanzia tukaanza kushusha. Ninapokuwa naipandisha juu, unaona ninapokuwa naendelea kuipandisha juu, utakuwa unaangalia mabadiliko hapa na hapa. Kwa hiyo nikipanda hivi juu kidogo, nikipanda unaona kama pale juu panaanza kubadilika blue fulani hivi ya, unaona. Hii ni rangi mpya tusha generate. Hii hapa imejitokeza. Hii rangi ninachoweza kukifanya, nimeshai generate, nahitaji kuisave. Nikiclick hapa add to swatches, tayari hiyo rangi nimeshaisave. Nikija huku juu nitaikuta. Nikifunga hii, let's say labda niifunge hapa, okay, niseme okay, nimefunga. Nikija hapo unaona hii blue imebadilika tofauti na ile blue ya kwanza. Lakini nikiingia huku naiona hii pale mwishoni imekaa. Hata nikija kwenye swatches huku nitaikuta pale mwishoni imekaa. Kwa hiyo this is a new color that has been produced kutokana na hii njia ambayo nimekufundisha. Tunaweza pia tukaclick tena. Lazima kumbuka uwe lazima ume highlight hii hapa. Tuna click hapa, tunasema okay, hapa hapa baada ya kupanda juu na kushuka, humu humu tutafute rangi nyingine tena. Ninapokuwa nacheza hivi, nikiangalia nikienda huko angalia rangi inayopatikana pale. Nikienda huko angalia rangi inayopatikana. Nikienda huko angalia rangi inayopatikana pale. Labda nisema nataka rangi hii hapa hii. Unaona hii ni rangi nyingine tena mpya. Naweza nika add hapa, unaona hapa imebadilika, lakini vile vile tukiifunga hii, tukija hapa ndani tunakuta rangi nyingine mpya imekuwa generated. Hata tukienda kwenye swatches, tukiangalia tunakuta kuna rangi mpya imekuwa generated. Kwa hiyo wewe unachopaswa kukifanya ni kucheza tu na hapa na huku. Unaona, kwa mfano tuseme tukiangalia labda let's say, ngoja niweke ni cancel. Tukiangalia kwenye listi ya rangi zetu, sorry, tukiangalia kwenye list hatuioni rangi inaitwa rangi ya chungwa hii inaitwa brown, inaitwa tuseme ni nini? Orange color. Orange color Hatuioni hapa, lakini unaletewa labda kazi utengeneze kitu ambacho kina rangi ya orange. Unachofanya vile vile unakuja tu hapa, unaona, unakuja hapa unaanza kutafuta. Okay, tukipeleka hivi tunaiona kijani, lakini unaenda kwa juu pale unaiona orange, ushaanza kuiona ona ndani. Kwa hiyo unatafuta mpaka unaipata ile real orange yenyewe ambayo tukirudi. Kwa hiyo unatumia tu cursor hii selection tool yako, cursor yako kwenda kulia na kushoto kutafuta unavyotaka. Orange ni hapo. Kwa hiyo unavyozungusha hapa na hapa, uwe unaangalia kinachokuwa generated hapa. Kwa hapa tumeshaipata rangi ya orange. Kwa na click nasema okay, nimepata rangi ya orange, na ukiangalia kwenye swatch imeshakuwa added. Unasema anataka rangi labda ya blue fulani hivi ambayo ni kama crimson wanaita. Umeona? Tuseme labda hii hapa. Okay, tuseme labda rangi hii hapa. Kuna rangi nyingine hata majina inakuwa ni issue, lakini unaona tu rangi fulani inavutia. Tunaweza tukatumia hiyo, tuka add, tukapata. Kwa hapa you can generate so many color za kutosha kwa kadiri wewe mwenyewe utakavyopenda. Unaweza ukapata kijani mpaka ile inayong'aa sana ambayo ni hiyo. Unaweza ukapata blue fulani ambayo ni ya namna hiyo. Kwa ni wewe tu kwa jinsi utakavyokuwa unaamua kutengeneza. Kwa hiyo ndio simple way ya kuweza kugenerate color zako. Ukiangalia kwa muda mfupi tumeweza kutengeneza color za kutosha: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo you can do as more as you can. Njia nyingine ya kugenerate color ni kucopy na kupaste. Angalia tutorial ya namna ya kucopy, kupaste na kusave color. Kwa hizo ndio two way: kugenerate wewe mwenyewe automatic manually na kucopy kutoka kwenye document nyingine au kwenye document nyingine au kwenye color nyingine ambayo wewe ulidesire kuwa nayo. Asante sana, welcome again.